Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi. Tunaendelea, tulianza kuangalia ni vitu gani vya kufuatilia au vya kufanya ili uweze kujua kusudi lako. Kwa kama ukufuatilia, ninakushauri ufanye hivyo. Jambo la kwanza nikasema ni kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Dhamiria kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Na unafanyaje? Kwa kuokoka. Kuokoka. Unapookoka unajiingiza kwa Mungu. Huwezi kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu kama hujawa na mahusiano. Kwa hiyo wokovu unakupa mahusiano na Mungu. Alafu sasa kama ulikuwa umerudi nyuma, labda uliokoka ukarudi nyuma, unamrudia Mungu. Kama ulikuwa umeokoka, dhamiria kuimarisha mahusiano yako na Mungu, dhamiria kutembea na Mungu. Hilo tulioangalia kwenye kipindi kilichopita. Lakini jambo la pili tukasema ni kwa kuamua kujifunza, na tuliishia hapo kujifunza, na nitaongelea maeneo mawili, kujifunza kwenye maeneo mawili. Namba moja ni kujifunza neno la Mungu. Amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Na nikasema namba mbili nitaongelea kujifunza vitabu, kusoma vitabu ili ujue kusudi, na kama unajua kwa sehemu, ili ujue kwa upana na uwazi zaidi, amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Moja ya kitu ambacho nimekuja kugundua, neno la Mungu, unapokaa na kujifunza, huwa neno la Mungu linakufunua wewe. Neno la Mungu linatufunua sisi, na halitufunui kwa ujumla, linatufunua kwa upekee wetu. Kwa mimi nikisoma neno la Mungu, neno la Mungu litaanza kunifunua mimi kwa upekee wangu. Mtu mwingine akisoma neno la Mungu, neno la Mungu litaanza kumfunua yeye kwa upekee wake. Kwa kama watu 20 wanasoma neno la Mungu, wote tunaweza tukawa tunasoma chapter moja au sura zinazofanana, lakini kila mtu ataanza kuona kwa upekee wake, kwa upekee wake. Na neno la Mungu, labda nisome ile andiko. Ukisoma kwenye Zaburi 139 mstari wa 13 mpaka wa 17, unaona Daudi anaeleza kwamba Mungu ndio aliyemuumba. Asema, maana wewe ndio uliyeniumba mtima wangu au moyo wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu, tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Maanake ndani yangu nina vitu ambavyo sio vya kawaida ndani yangu. Anasema matendo yako ni ajabu, nafsi yangu inajua sana, mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi, macho yako yaliniona. Sasa angalia kipengele kinachofuata, anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamliwa kabla hazijaja bado, hazijawa bado. Kwa hiyo unaona Mungu alipotuumba akaandika siku zetu kwenye chuo chake, kwenye neno lake. Kila mtu maisha yake yako kwenye neno la Mungu. Hapa anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu. Fikra ambazo zinanuhusu mimi zina thamani kubwa na ziko kwenye chuo, ziko kwenye maandiko, jinsi zilivyo kubwa jumla yake. Mawazo ya Mungu, makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu yako kwenye neno lake, na hayo makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu yana thamani nyingi kwangu. Kwa hiyo unapoanza kusoma neno la Mungu, utaanza kuziona fikra za Mungu kuhusiana na maisha yako, kwa sababu zimeandikwa kwenye neno lake. Mimi nitaona fikra za Mungu kuhusiana na mimi, na wewe utaona fikra za Mungu kuhusiana na wewe. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Waebrania 10 mstari wa 7, anasema ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako. Haya ni maneno ambayo yanamuongelea Yesu. Maandiko yanasema wazi, maisha ya Yesu yalikuwa yameandikwa kwenye gombo la chuo, yalikuwa yameandikwa kwenye neno la Mungu. Ndio maana unaona Yesu anakuja duniani, alafu aanzi kazi moja kwa moja, Anakaa miaka 30. Anakaa miaka 30 ndipo anaanza kazi. Miaka 30 alikuwa anafanya nini? Nimeeleza kwenye haka kitabu kanakoitwa Kuwa Mwanafunzi. Miaka 30 alikuwa anajifunza, alikuwa anajifunza Torati, alikuwa anajitafuta kwenye maandiko, alikuwa anatafuta kwenye maandiko ameandikiwa nini, yeye ameandikiwa nini. Kwa alikuwa anasoma maandiko, anajifunza maandiko, na hapo anapick zile sehemu ambazo zimemzungumzia kwamba hapa nimeandikiwa mimi, hapa nimeandikiwa mimi, hapa nimeandikiwa mimi. Na unathibitisha hili kwa kuangalia maisha ya Yesu. Unagundua maisha ya Yesu yalikuwa yameandikwa kwenye neno la Mungu. Ndio maana yalilazimika kujitafuta miaka 30, kwa maana ya kutafuta vile alivyoandikiwa. Na unaona hili Biblia inasema Yesu alipofikisha miaka 30 akaongozwa na akaenda kubatizwa. Alipofika kubatizwa, Yohana akataka kumzuia kumbatiza. Yesu akamwambia, imekupasa kufanya hivi kwa sababu imetupasa kutimiza haki zote. Unagundua Yesu aligundua kuna jambo lazima alitimize. Aligunduaje? Aligundua kupitia kwenye maandiko. Baadaye maandiko yanasema akaongozwa na Roho nyikani, akapanda kule akajaribiwa siku 40. Siku hizo akawa amefunga muda wa siku 40. Aliposhuka, wakati anashuka kwenye Luka nafikiri sura ya 4 mstari wa 18, unaona akaenda moja kwa moja hekaluni, na Biblia inasema akatafuta, akafungua kitabu cha Isaya, akafungua neno la Mungu na akaanza kusoma mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Hayo maandiko yako kwenye Isaya. Yesu akanukuu maandiko yaliyoko kwenye Isaya. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anajua maandiko ya kwenye Isaya, alikuwa ameyasoma na alikuwa anajua yale ya maandiko ameandikiwa yeye, na alipoyanukuu akasema, leo neno hili limetimia, maandiko haya yametimia. Maana yake unaanza kuona Yesu anaanza kutembea katika ramani aliyoandikiwa. Baadaye unaona tena Yesu anaenda mahali, Biblia inasema akaingia mahali fulani kama alivyoandikiwa. Baadaye tena unaona Yesu akafanya jambo fulani kama ilivyoandikwa. Baadaye Yesu akaenda mahali fulani kama ilivyoandikwa. Unagundua kama ilivyoandikiwa, kama ilivyoandikwa zilikuwa nyingi sana kwenye maisha ya Yesu. Na mwisho kabisa unaona anasema mwana wa Adamu amepaswa kwenda msalabani kama alivyoandikiwa. Alafu unaona anajisubmit, anajikabidhi kwa watesi wake, kwa maadui zake ili wamtese kama alivyoandikiwa. Anaenda msalabani kama alivyoandikiwa, kufa msalabani. Alafu anafika msalabani, kabla hajakata roho, unaona wazi anasema, maandiko yanasema naye akijua, maandiko yanasema wazi ya kwamba ili andiko, ili neno litimie, akaomba maji. Kwa hiyo unagundua Yesu akiwa msalabani akagundua kuna andiko moja la Zaburi halijatimia, ili alitimize lile andiko akaomba maji. Alipoomba maji wakamletea siki, na ndipo wakamletea siki badala ya maji, na andiko likawa limetimia kwamba aliomba maji wakamletea siki badala ya maji. Kwa hiyo unagundua baada ya hapo ndipo Yesu anasema imekwisha. Alisema imekwisha baada ya kupita kwenye kila hatua aliyoandikiwa, kila neno aliloandikiwa. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi. Unapaswa kujua kila umeandikiwa, na haupaswi kuondoka duniani mpaka kila ulichoandikiwa kitatimia au kinatimia. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kwangu mimi. Ninapaswa kujua kuwa mtu wa maandiko, kusoma neno na kulijua neno. Kila nitakapokuwa najifunza neno, nitagundua vitu ambavyo ninapaswa kuvifanya, nitagundua vile ambavyo nimeandikiwa, nitatembea kwenye hivyo na nitaishi mpaka andiko langu la mwisho. Sitakatizwa maisha na chochote. Hakuna nguvu yote inaweza kunikatiza maisha, ajali, uchawi, chochote. Kile pekee ambacho kitasema nimefika mwisho ni pale ambapo lile ambalo nimeandikiwa la mwisho nitalitenda, na ndipo inakuwa nasema imekwisha, alafu ninaondoka, nina check out. Ndicho ambacho Yesu kilitokea kwake, lakini ukifuatilia ndicho ambacho kilitokea kwa mtu kama anaitwa kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni, anasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako kwa amani, Akapumzike. Lakini unaona pia Daudi kwenye Matendo ya Mitume anazungumziwa Daudi, anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri lake lote, akiisha kufanya kila alichoandikiwa, akaondoka. Na ndivyo anavyopaswa kuwa maisha yako, na ndivyo atakuwa maisha yako, na ndivyo atakuwa maisha yangu katika jina la Yesu. Hakuna nguvu yote inaweza kukatiza maisha yako. Kama kuna jambo Mungu amekuandikia utaliishi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna nguvu yote ya kuzimu inaweza kukatiza maisha yangu. Kila ambalo Mungu ameandika niliishi, nitaliishi katika jina la Yesu. Ninapojifunza maandiko nitaliona, na nikiliona nitaliishi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nitaishi kulitumikia kusudi langu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Unapaswa kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu utaanza kujiona, na unapaswa kutembea kwenye ramani ya maisha yako. Namna ya kutambua kusudi nimesema namba 2 ni kwa kujifunza. Namba 1 kwenye hii namba 2, kwa kujifunza neno la Mungu. Amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo utalijua kusudi lako. Sasa nataka niishie hapo kwa sababu ya muda. Tutaendelea tena kwenye kipengele na kuendelea vinavyofuata. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula na hili lilikuwa ni darasa la kusudi. Tutaendelea tena kwenye vipindi vinavyofuata. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kupata hivi vipindi kila vinavyokuja. Ubarikiwe sana. Asante. Amen.